Naomba nikurudishe nyuma siku ambazo Fabrice Ngoma alikuwa anakaa nje, yani hawi first 11 mara nyingi sana, pamoja na kwamba Simba wamecheza mechi nyingi sana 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 katika wiki ambazo walifanya usajili mpya.
Kwala.
Nani alikuwa akimweka nje? Ni either Mavambo, na alikuwa amepata umaarufu mkubwa sana, kitu ambacho of course kilisababisha watu wengi ku raise concern kwamba kwa nini Ngoma haingii, lakini kutokana na performance ya Mavambo kuwa nzuri, wana Simba wakalisahau hilo. Lakini uongozi wa Fabrice Ngoma ulikuwa tayari unataka kumchukua Fabrice Ngoma kutoka Simba kwa sababu hawaoni mchezaji wao akicheza uwanjani, na of course wao walichokuwa nafahamu anatakiwa kucheza. Kutokuwa first 11 kwa muda mrefu nayo ilikuwa mbaya sana. Sasa taarifa ni kwamba Fabrice Ngoma anaondoka Simba na ameandika ujumbe huu mahususi kabisa kwa ajili ya mashabiki, wachezaji na kila mmoja ambaye alikuwa akisapoti Simba. Fabrice Ngoma is no longer a player at Simba Sports Club. So akaandika, "Good morning to you all. I wanted to take this time to thank everyone who made me feel at home here in Simba. Thanks to Mr. Salum Try Again and Bosmo who bring me here 2 seasons ago. Thanks to the coach, the staff, the players with whom we shared the dressing room together. We couldn't reach some of our objectives, but all the memories will remain forever in my mind and my heart. To you Simba fans, thank you for your support. Never let down the club. Better times lie ahead, especially with a coach like Fadlu. Merci beaucoup et bonne continuation." Huh? Okay. So ameandika akawasalimia akasema nilitaka kuchukua muda huu kuwashukuru watu wote ambao wamenifanya nijisikie nyumbani nikiwa Simba. Kwanza nimshukuru Salum Try Again, lakini nimshukuru Boss Mo ambaye amenileta hapa misimu iliyopita. Nimshukuru coach na shukuru staff wote, wachezaji ambao tume share dressing room pamoja. Kuna vitu wameshindwa naye wao na Simba. I mean, kuna malengo hawajafikia, lakini kumbukumbu zote walizofikia zipo kichwani, zipo moyoni. So thank you kwa mashabiki wote wa Simba kwa ajili ya support. Na anasema wasiache timu, wasiseme kwamba timu imekuwa namna gani, hasa hasa wakiwa na kocha kama Fadlu. Asante sana na kazi iendelee. Kasema tu bon continuation bana, hajasema kazi iendelee. Lakini Fabrice Ngoma rasmi sasa ameachana na Simba, mkataba wake umekuisha. Yo. So all the best kwake kwa timu atakayoenda, tutaendelea kuwaletea hapa updates.